Mimi naitwa Swedi Baraka. Nimefika hapa saa 12 kuangalia namba yangu ya NIDA, mpaka sasa hivi naelekea saa 3:30 sijapata. Na wametuambia leo umebandika majina mengine, ila tupo wengi sana hapa hatujapata na tuelewi inakuwaje. Na leo wanasema saa 6 ndo mwisho. Majina ambao watu wamepata kweli wamepata, ila majina ni yale yale ya wanarudia tu vile vile. Majina walobandika mwanzo ndio wamebandika tena leo. Wingi watu ni wengi na wengi sana hatujapata. Yaani walopata ni wachache kuliko ambao hatujapata. Nilikuwa naomba labda tuongezee muda au ikiwezekana tutumie kwenye simu, ingekuwa fresh.
Kwa jina naitwa Illuminata John. Nilikuja asubuhi nikaangalia jina sijaliona, ndio sasa hivi usiku tena nimekuja sijaliona. Mi naomba serikali iongeze muda kwa sababu Kigoma watu wengi hawajapata. Sijaona, wanakuwa wanarudia majina yale yale waliobandika mwanzo ndio wamebandika leo. Yaani sasa hivi mnaweza kupigwa hata na mume wako kwa sababu ndoa nyingi zinaweza zikavunjika kwa ajili ya namba hizi. Tunashauri serikali kama inawezekana watutumie message kwenye namba zetu za simu.
Naitwa Sefu Juma Rajabu. Mimi nimefika hapa toka saa 11:30 ya jioni. Toka waanzie kuweka matokeo hizi namba za NIDA sijapata namba yangu mpaka sasa. Ukija kuangalia majina ni yale yale. Wakiongeza wanaongeza majina mawili au matatu. Sasa hatujui ni kwa nini sisi hatukupata majina yetu wala namba zetu za NIDA. Tunaomba kwa serikali iweze kutusaidia sisi wenyewe tujapata hizi namba za NIDA ili tuweze kupata namba zetu, kwa sababu tukifungiwa laini tutakuwa tumekosa mawasiliano, sio kwa mimi tu, kwa jamii nzima. Wengi wao Kigoma hawajapata namba zao za NIDA.
Mimi naitwa Tausi Hussein Hassan. Natembelea kwenye kituo lakini namba yangu ya NIDA sioni. Mimi nimekuja mchana nimekosa na hii saa 1 mpaka dakika hii sijapata jina langu. Sasa kwa kweli tunasumbuka sana. Watuonee imani, imekuwa kama vile ni kero sasa. Watu tunakosa amani, hatufanyi nyumbani shughuli, hatufanyi nyumbani shughuli za maana kwa sababu tunatafuta namba za NIDA. Kwa kweli swala liangalie kwa sababu mapungufu yapo kwao, sisi tunakosa watu kutuzimia sisi simu. Wakati tunakula kupitia simu, kwa kweli wakizima watakuwa wametuua. Watakuwa wametuumiza. Ili tulikuwa tunaomba tu ili serikali labda ili swala waliongeza wengine muda. Sio leo tuna muda mrefu natafuta namba sijaipata.
Naitwa Samuel kutoka Kigoma. Nimefika hapa tokea saa 11 naangalia makaratasi walioandika kwa ajili ya kuangalia namba zetu za NIDA, lakini hayaonekani majina. Yaani majina ambayo walibandikwa toka mwanzo walivyotangaza kubandika namba za NIDA mpaka leo bado ni yale yale, mengine yanarudiwa. Kweli kuna ambayo yanaongezeka lakini ni machache sana, yani asilimia ya mengi ni yale yale ambayo walishaandika toka mwanzo. Yaani kila walivyokuwa wanabandika nakuja kutafuta namba yangu ya NIDA naikosa. Nakosa. Na tunashindwa kuelewa kwa nini asilimia ya watu wengi tunakuwa tunakuja hapa tunakosa majina yetu. Yanakuwepo machache. Ambacho tulikuwa tunaomba ni mheshimiwa tu atuongezee muda kwa sababu, au ikiwezekana, kwa sababu kwenye zile fomu zetu za kuandika walitupa tukaandika namba zetu za simu. Kwa nini kama namba zetu za simu ziko hewani kwenye zile namba zetu wakatumia namba za NIDA huko kwa moja kwa moja? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakiomba. Mheshimiwa ongeze muda, pia namba ambazo tuliandika kwenye fomu atutumie moja kwa moja tu tupate urahisi wa bila kuja kuzunguka huko.
Okay, mimi naitwa Nurdin Suleiman Kutuma, mkazi wa Kigoma. Shughuli yangu kubwa sana najihusisha na makampuni ya simu, hasa upande wa kusajili laini na mauzo ya kampuni zote za simu. Okay, kwa kuanzia mchana, yani zungumzie tu kuanzia, yani tangu mchakato huu umeanza. Weekend hii kwa Kigoma imekuwa tabu sana kwenye upande wa, yani niseme mtandao halisi kabisa wa NIDA uko chini sana. Yani kuanzia mida ya saa 4 mtandao unaondoka, unakuja kurudi jioni kama saa 12 au saa 1 kabisa. Yani mtandao wa NIDA unakuwa haupatikani kabisa. Sasa sijui changamoto ni nini hapo. Je, NIDA wanazidiwa au Au nani, wingi wa watu umewazidi, yani mtandao wa NIDA uko slow. Hali ya watu ni wengi sana, kwa maana usiku tunajitahidi hata wale ambao walikuwa wameshindwa kutekeleza zoezi hili kwa usiku, kwa mchana tunawaambia kwamba mtandao umerudi na wanarudi kwa wingi sana. Okay. Tatizo kubwa na changamoto kubwa, mtandao wa NIDA. Yaani mtandao wa NIDA umekuwa uko slow sana kiasi kwamba mchana hatujafanya kazi yote, watu wanakuja wanasubiri, aidha mtandao utarudi, mtandao utarudi, hatuwezi kukamilisha. Mawakala tunalalamika sana, hatuwezi kukamilisha. Mtandao wa NIDA kwa upande wa mchana unasumbua sana. Hili tatizo limeanza Jumamosi mida ya saa 4. Ya bwana, ili tamko la mkuu wa nchi ndio tamko pekee ambalo linawasukuma sana watu kuja kukamilisha laini zao kwa mfumo wa alama za vidole. Kwa maana mimi nahisi rais asingetoa hili tamko, kila mmoja angekuwa ametulia nyumbani anasubiri tu aidha apate namba yake aje akamilishe siku yote ambapo atapata muda.